Ebana, lisemwalo lipo, kama alipo basi la jongea. So ule msemo ambao ulitawala sana kwenye mitandao ya kijamii ukianzia Facebook, Instagram na Twitter, ile kolabo ya mzee mzima Nasibu Abduli kutoka Bongo maarufu kama Diamond Platnumz kufanya bonge moja la kolabo na Mnyamwezi Lapa kutoka Marekani, anafahamika kama Lil Wayne, mshikaji ambaye Kimarekani design kama anafanya poa sana. Sasa hii kolabo ilianzaga kitambo sana, ila kupitia Kaskazini Mix tunakujaza leo. Yes, bana, mimi naitwa Gwamodizo kutoka Kaskazini TV. Sasa nilikuahidi kwamba toka mwanzo leo nataka kukupa ujazo wa kumfahamu Mnyamwezi Diamond ambaye anafanya collab na Lil Wayne kutoka Marekani. Bana, Diamond ni moja ya msanii ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. So nikukumbushe tu kama Marekani kwa Mnyamwezi Mondi, so mara ya kwanza kutoka collab na washikaji wanaopatikana street zile. Alifanya collab pia na Rick Ross, mzigo unaitwa Waka Waka. Ni mzigo ambao ulifanya poa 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 sana East Africa pamoja na Marekani, ngoma ambayo ilizidi kumsogeza Diamond Platnumz kwenye vitu kibao pale nchini Marekani. Tukaona na share picha pia na ma big boss ambao wanamiliki Rick Ross, wakina Lil Wayne, Nicki Minaj na mpaka wakina Rihanna. So zilianza chokochoko mzee 2018. Ina ku update kwamba wewe unaitazama Kaskazini Online TV usipitwe hata na kitu kimoja. 2018 mishare ya Disemba hivi zilianza chokochoko kama Mnyamwezi Diamond Platnumz ana kitu kinakuja na Lil Wayne. So 2019 kwa vitu ambavyo tumevinyaka kutoka kwa Mnyamwezi Diamond Platnumz, ule mchongo uko jikoni. So hebu tuangalie basi kwa kasi ambayo anayo Diamond kibongobongo, anafanya collab na Mnyamwezi ambaye Lil Wayne ambaye ana heshima kubwa sana kwenye pande za rap pale nchini Marekani. So mimi nahisi kama collab litakuwa bonge moja la collab, tukaona hapana, tukikaa nalo moyoni bila kupitia Kaskazini Online TV kuwajaza wenetu ambao wao ndio watu muhimu sana kwenye sekta ya burudani. Tunakupa chance wewe. Kama mfahamu basi Lil Wayne ni mshikaji ambaye anafanya kazi nchini Marekani, ni bonge moja la rap ambaye amechukua tunzo nyingi sana kwenye fema zinazofanyika nchini Marekani. Na 2017 Mnyamwezi alijipatia umaarufu sana nchini Marekani baada ya kufanya poa sana kwenye kolabo zaidi ya watu 8, bonge moja la kolabo. So hii kolabo ambayo alifanyaga Lil Wayne 2017 bado ina power mpaka leo tunapozungumza. Sasa 2019 anawekwa kati na Mnyamwezi Diamond Platnumz, talenti kutoka Tanzania, aka Tandale Boy, Mnyamwezi Nasibu Abduli, Baba Tanasha. Sasa mshikaji ambaye ana hasira za kuua kinoma noma, wewe unahisi hii audio itakaje? Kwenye upande wa video hatuna mashaka na Mondi, sababu Mondi bana ni mjanja sana kwenye kamera. Sasa nina imani kwa Lil Wayne patakuwa pazito. Mondi Platnumz anafanya collab na Lil Wayne. Wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini Online TV, hebu tuambie unahisi hii collab itakuwa na nguvu gani? Kama unavyomfahamu Mnyamwezi Mondi ni mtu ambaye anacheza na wakati. Collab ambayo itakuwa poa sana. Mimi nahisi hii collab itakuja kufanya poa sana kwenye mashindano mbalimbali ambayo yanafanyika duniani. Ukicheki jamaa amepiga hatua sana Marekani kama anaenda Kariakoo tu. Sasa hii collab iko njiani kupitia Kaskazini Online TV. Update zote utazipataga hapa. Mimi wananitaga Modizo all the way kutoka Kaskazini Online TV. Bana, baba lao.